Ikiwa leo ni Julai 20 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kondoo wa malisho yake. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ile 23 aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Yesu, mwalimu mkuu, anapowasilisha masomo yake ya kujifunza kutoka katika kitabu kilicho wazi cha asili, anafungua jicho la uelewa wao ili kuonesha umakini ambao umetolewa kwenye vielelezo kwa kupatana na nafasi vilivyo navyo katika ulinganifu wa uumbaji. Ikiwa majani ya kondeni ambayo leo ni mazuri yakipendeza akili na kesho kukatwa na kuchomwa moto yanajaliwa sana na Mungu, ni jinsi gani basi atamjali mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake? Hatuwezi kukuza mawazo yaliyotiwa chumvi juu ya thamani ya nafsi ya mwanadamu na uangalifu ambao umetolewa na mbingu kwa mwanadamu. Na sasa anatoa ahadi yenye faraja: msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema. Wafuasi wake ni kondoo wa malisho yake. Mchungaji daima anakuwa na mifugo yake na kuwalinda na kuwatunza mbali na mbwa mwitu, kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwabeba ili kuwarudisha zizini, ili kuwaongoza katika malisho ya majani mabichi na kando ya maji ya uzima. Siwezi kupuuza wokovu mkubwa ambao umeletwa kwangu kwa gharama kubwa mno kwa Baba yangu wa mbinguni, ambaye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sitamvunjia heshima mkombozi wangu kwa kuyadharau mateso yake, majaribu yake, kujishusha kwake, kafara yake, kifo chake, kwa sababu anatupenda sana. Alikubali mwenyewe kuwa mbeba dhambi wetu. Oh, upendo wa ajabu, upendo usioelezeka jinsi gani! Alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alikufa msalabani kana kwamba alikuwa mkosaji, ili kwamba mwanadamu ahesabiwe haki kwa ustahilifu wake. Ni kupitia kwa mpaji wa uzima kwamba nafsi inaweza kuishi milele zote, na anapaswa kuitunza kwa uangalifu mkubwa nafsi ambayo Yesu alinunua kwa damu yake mwenyewe. Kristo ni mwenye uweza. Aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Ikiwa thamani ya nafsi haijathaminiwa, ikiwa nyua zake za hekalu zimetiwa unajisi na wanunuzi na wauzaji, na kwa kuikabidhi katika utawala na ukaaji wa shetani katika mawazo au hisia, ningewasihi kwa dhati kabisa kwamba msicheleweshe, bali njooni mbele za Mungu kwa maombi ya dhati bila kubahatisha hata dakika moja au kusitasita, na kusema, Ee Bwana, nimefungua mlango wa moyo wangu kwa adui yako mbaya sana na adui mbaya mno kwa nafsi yangu. Nimetenda kana kwamba ningeweza kuiokoa nafsi yangu mwenyewe.
Kana kwamba ninaweza kutenda dhambi na kisha kubadilisha pale ninapochagua kufanya hivyo. Lakini nimeona mamlaka inayonishikilia katika milki yake. Ni wewe pekee uwezaye kuniokoa ili kwamba nafsi yangu isiangamizwe milele. Kamwe sitaendelea kuizuia mbali nawe. Sithubutu kamwe kuiweka amana kwenye mamlaka nyingine bali kwako. Ninaiweka miguuni pako, e mwana kondoo wa Mungu. Ioshe nafsi yangu katika damu ya mwana kondoo. Ivishe kwa vazi lako la usafi na haki. Manuskripti 73, mwaka 1893. Hii ni Julai 20, mada ikisema kondoo wa malisho yake. Mwenyezi Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema, nikutakie majukumu mema. Mungu atubariki sote.